Nikawaambia tuko na watoto wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, hawana ajira, hawana mbele wala ya nyuma. Wacha kwanza tuwashughulikie hawa mama mboga na hawa wengine kabla hatujabadilisha katiba. Haya, nikakubaliana na nyinyi pia ya kwamba hii barabara kutoka hapa Malaba all the way mpaka itaungana na kule Sirisia, pia tutajenga na tutaweka lami. Si ni kweli? Si tumejenga? Niliwaambia vile vile ya kwamba mji huu wa Malaba, so kazi yenu kama ni hii ya barabara, kama ni ya stima, mimi nimewatangazia leo ya kwamba mji wenu huu pia tutaweka maji na sewage system, na tayari tumeweka pesa bilioni 1.5 ya kufanya hiyo kazi.